Tupewe mafunzo ya uzalishaji wa mbolea ya asili kwa ajili ya kilimo ikolojia. Wanawake tunaomba kupewa mafunzo ya uzalishaji wa mbegu ya jamii ya mikunde na mboga mboga kwa daraja la kuazimiwa. Jamii ipatiwe mafunzo ya kilimo ikolojia ili kuweza kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa njia mbalimbali kupitia majukwaa, vyombo vya habari, warsha, makongamano na mashamba darasa. Wanawake tunaomba kuboreshwa kwa kituo cha Igamba kwa ajili ya mafunzo ya kilimo na ufugaji kwa kuweka miundombinu bora ya kituo, kwa mfano kuwepo na miche, vifaa vya kupimia udongo, vitabu, mbegu na kadhalika.
Kwa majina naitwa Esther Ngoluse Mwaitumile. Kutokana na vipaumbele tulivyoviibua na vilivyo tayari vimeshapendekezwa, ningependa sisi wanawake wakulima wadogo tupewe mafunzo ya kilimo ekolojia kulingana na tabia ya nchi. Tukipewa hiyo mafunzo ya mbegu za maharage, tutaongeza kipato zaidi na uchumi, na pia tutaongeza chakula majumbani. Pia tungepewa mafunzo ya mbolea za asili, kwa sababu mbolea zimepanda bei. Sisi tukitumia hizo mbolea za asili, kwanza tutatunza rutuba, halafu pia tutaongeza kipato, kwa sababu mbolea zingine za asili zinakuwa ni za kupandia tu bila kukuzia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye vipaumbele vyao wamezungumzia kuomba kupewa elimu zaidi juu ya utengenezaji wa mbolea asilia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ikikupendeza wewe na wajumbe wengine tuwaunge mkono wa kina mama hawa kwenye hili. Mimi nakumbuka ilikuwa mwaka jana nilishiriki semina yao pale kwenye ukumbi wa halmashauri pale Bomani. Wao wenyewe walikuwa na mama mmoja alikuwa mtaalamu sana, alielezea mbolea asilia. Kuna kitu akakisema matwitu inaitwa kwa jina la Kilugha. Namna gani unaweza ukatengeneza au matwitu kwenye kutengeneza mbolea, unaweza ukaitumia kutengenezea mboga, kuzalishia mboga za majani. Mimi niliyachukua yale mafunzo yao nikaenda kufanya kile kitu, kwa kweli ilinisaidia. Nilipanda zile mboga mpaka nikamaliza kuzitumia, sikununua mbolea dukani. Kwa hiyo nafikiri kama tukipata mtu ambaye ni mtaalamu akawapa elimu ya kutosha hawa kina mama, hiki kitu kitatusaidia na hatuwezi kupata magonjwa atakayokuwa yanatokana na mbolea zetu za viwandani zenye kemikali.
Kwa majina anaitwa Catherine Mulaga, ni mkurugenzi wa shirika la MIICO.
Kutokana na masuala ambayo yalikuwa yamejitokeza kule nyuma ambao kina mama walikuwa wameibua kama mahitaji yao, tunaona utekelezaji wake kwa kweli ni kwa 90%, zaidi ya 90%. Tunaona mafanikio ni makubwa kwa sababu ukiangalia kwanza kabisa kwa jamii zetu hizi za Kiafrika, wakina mama wamekuwa ni watu ambao wako kimya, wako kusikiliza wanasema nini watu wengine, hawashiriki. Lakini tunaona kabisa tunafanya kazi kwenye eneo dogo tu, kata 5, vijiji 5, lakini mwamko umekuwa mkubwa sana. Akina mama wamekuwa wanajitokeza, wanaweza kupeleka masuala yao, wanaweza kwenda kufuatilia ngazi zinazohusika katika kutoa huduma. Kwa hiyo sasa hivi tunatumia nguvu zaidi kuhakikisha kwamba akina mama wanaeneza ili wakina mama wengi waweze kuungana nao.
Naitwa Bi Lydia Shonyela, mimi ni kaimu afisa kilimo hapa Mbozi. MIICO wamefanya kazi kubwa sana ya kuwajengea uwezo hawa wakina mama, jukwaa la kina mama, ambapo wakina mama hawa sasa wamekuwa na uwezo na ujasiri wa kuweza kuwezesha hata kwenye makundi mengine ambayo wanaishi nayo kwenye jamii. Akina mama wameomba wapatiwe mafunzo ya uzalishaji wa mbegu daraja la kuazimiwa ngazi ya mkulima. Agizo hili tumelipokea vizuri na kwamba sasa tuna mkakati wa kwenda kushirikiana na wadau wa TARI, TOSCI ili kuweza kuwezesha mafunzo ya uzalishaji wa mbegu daraja la kuazimiwa, ambapo itaondoa ile changamoto ya upatikanaji wa mbegu kwenye maeneo wanakofanya kazi ya kilimo.